Haya mama. Eh.
Shikamoo mama.
No. Marahaba.
Yaani mama, mimi nikitaka kukuambia jambo moja hivi. Yaani mama, wewe likisababisha mimi familia yangu kuishi maisha ya tabu. Yaani mimi na mke wangu likisambaratika yani kwa sababu yako wewe yani. Sasa mimi nilikuomba jambo moja hivi, likitaka ukae mbali na mke wangu mimi. Ujue mimi likiumia kiasi gani yani.
Wewe shika adabu yako ikushike. Tena koma kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako wewe. Mtoto wangu si umemkamata kamata tu wewe. Una nini wewe kapuku sio na lolote? Mla mbwa wewe, una chochote wewe?
Kweli mimi ni mbwa. Ndio maana niko na mlambo mwenzangu mimi. Ila mama, likusisitiza jambo moja hivi. Nikibuka ukae mbali na mke wangu, ukae mbali kabisa na familia yangu.
Kwenda zako wewe. Na mwanangu namchukua, nampeleka kwa wanaume wenye hela zao. Sio wewe ambao una hela. Kwa siku napata shilingi 500, namletea mwanangu mchicha wanaokula kuku. No.
Yaani wewe likiboma kusema kwamba likila kuku huko, likiwapewa hela huko, lakini likibeba mabia hapa uongo. Haya bwana.
Jacob, najua nimekukosea sana, ila naomba nipe nafasi unisikize hata kidogo. Nimeenda kwa mume wangu kanifukuza, na hapa nilipo sina sehemu ya kwenda, na kama wewe pia unitaki, naomba unisaidie nauli hata kidogo niende nyumbani.
Usijali. Nimeshakusamehe. Na kingine, unaiona hiyo nyumba? Na hili eneo si unaliona? Unaona vizuri eh? Sasa basi, leo iwe mwanzo na mwisho kanyaga katika hili eneo. Sawa? Na upaone kama kituo cha polisi.
Jacob, Jacob, naomba unisamehe Jacob, useme ya kweli.
Nimesema nenda bwana, vipi? Niache.
Jacob.
Mke wangu, kuna nini? Mbona uko hivi?
Hii ni nini? Ni ya kwangu au? Ama uliamua kunifanyia surprise?
Mke wangu, samahani. Hiyo sio ya kwangu. Kuna rafiki yangu mmoja lazima kutumia hichi chumba.
Umemwazima chumba? Ni dangulo. Ina maana kama unaweza kumwazima rafiki yako chumba, hata mimi unaweza kumwazima anitumie, si ndio?
Sina maana hiyo. Nafikiri imetokea kama bahati mbaya. Nafikiri mke wangu alitajirudia kwa mara nyingine. Samahani kwa hilo. Samahani mke wangu. Naomba unisamehe. Na naamini kwamba unajua ni jinsi gani moyo wangu unakupenda. Wewe ni wa thamani sana kwangu. Naomba unielewe kwa hili. Pia halitojitokeza kamwe, kwa sababu sijui ni shetani gani alinikumba likajitokeza hili. Tafadhali mke wangu.
Kadala, mambo.
Poa tu.
Najua unifahamu. Mimi naitwa Getruda. Ni rafiki kipenzi sana wa Stella. Na Stella huwa anatuelezea mambo mengi sana mazuri kuhusu wewe. Hapendi kitu chochote hapa duniani zaidi yako. Yaani wewe ndo kila kitu kwenye maisha yake. Kadala, kiukweli wewe ni mwanaume mzuri sana. Na Stella anakupenda sana. Sema unakosea kitu kimoja tu. Na siku ukija kuipatia hii sehemu, kila kitu kitakuwa kimekwisha. Na kama ukijua iko kitu, basi uje tukae mimi na wewe meza moja tuongee. Usijali shemeji. Panya sio lazima umtege kwenye mtego. Hata kipande kidogo tu cha nyama kinaweza kikamnasa.
Jacob, najua unanipenda sana. Pia naelewa kama una shida na hela. Sasa mimi nilikuwa naomba univumilie tu mpaka wiki ijayo. Nitakupigia simu, tutakutana sehemu, nitakukabidhi hizo hela. Alafu mambo mengine tutapanga. Ila mimi nilikuwa nataka nikuulize swali moja kama hutojali. Au basi. Hivi kwa unanipenda? Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda pia. Haya.
Ba? Yaani mke wangu likipendeza sana yani wewe. Yaani kumbuka kusema hapo wewe malaika. Acha bwana nikupende wewe. Yaani mke wangu leo likijua kwamba wewe likinipenda kweli, yani mke wangu. Nikishindwa kufahamu tu changamoto hizi ndogo ndogo tu likitubu maakili tu. Lakini ukweli likipata sifa zako yani mke wangu. Yaani katope vile kunisifia kwa mashoga zako. Ah, mke wangu likikupenda sana. Likifahamu kwamba wewe ni mzuri sana.
Alokuambia mimi nakupenda wewe nani? Na wewe alokudanganya mimi nakaa na kusifia ni nani? Yaani msifie mwanaume ambaye anamchiti mwanamke wake. Wewe ulisikia wapi? Nenda kampende huyo hala yako huko, sio mimi. Tena unikome kabisa. Alafu usinichefue hapa, nina safari zangu huko. Nisije nikavurugika akili bure. Tena unikome. Mimi sikupendi wewe na wewe siwezi kukupenda kabisa.
Yaani mke wangu bwana, yaani likubuma kusema nataka kuondoka likipendeza vizuri hivi. Hey, mimi likikupenda sana wewe. Kaka, shikamoo.
Hivi wewe Kadala, na sio sisi wote ni wapumbavu kama ulivyokuwa wewe, si ndio? Kadala, hii ni nyumba yangu. Kadala, hii ni nyumba ya familia. Hii ni nyumba ambayo niko mjini kukaa hapa nataka fedha Kadala. Leo ni mwezi wa tatu hujalipa kodi ya nyumba, maana yake nini? Hivi unadhani kwamba mimi nilikuwa nachukua vijana wa mtaani huko ambao hawana baba zao, hawana mama zao na waleta hapa? Kuta nyumba imeshajaa hii Kadala. Lakini nafanya hivyo kwa sababu hii ni biashara. Ukikaa kwa nyumba ya mtu lazima ulipe. Leo ni mwezi wa tatu hujalipa kodi yangu. Alafu fika eti kaka shikamo, kaka shikamo, kaka inanisaidia nini kwa shikamo yako? Mimi watoto wangu wanaishi kutegemea hii nyumba. Familia yangu inaishi kutegemea hii nyumba. Ulipe kodi wewe wanunue mafuta, ulipe kodi wewe wanunue chakula, ulipe kodi wewe wanunue kila kitu nyumbani kwangu. Unafikiri kaka eti kaka shikamo. Kadala, naomba kodi yangu ya nyumba Kadala. Tunaona wabaya. Huu ni mwezi wa tatu hujalipa kodi yangu ya nyumba. Nipe kodi yangu Kadala. Tunaona wabaya. Mimi ni mkorofi vibaya mno. Huu mtaa mzima wanafahamu. Sawa? Nipe kodi yangu.
Lakini kaka, hapa likipanga muda si mrefu tu mimi likikufuata kwako huko. Lakini sema wewe likiwahi, yani hapa likinsubiri mke wangu.
Eti nikinsubiri mke wangu. Unafikiri sote ni Makonde hatuna akili, si ndio? Unafikiri mimi ni Makonde mwenzio, si ndio? Nyinyi mnasema kwamba ukisimama nchale, ukiinuka nchale. Sasa mimi niko hivi, mimi ni mtoto wa Kizaramo. Ukikaa kwangu umelipa kodi, hujalipa kodi, maisha ni yale yale. Nataka kodi yangu Kadala. Hii nyumba yangu sio nyumba ya familia yenu nyinyi. Sio kwenu hapa Kadala. Nipe kodi yangu bwana. Nataka kodi yangu nikija hapa mara ya pili.
Ingekuja siku mpya kwangu nione mi, maana kila kukikucha fungu langu liko ndotoni. Sina tabasamu, nina dhiki iko usoni.
Sikia Makonde, sio kwamba hatuna pesa za kukusaidia. Tatizo tukikupa pesa unakwenda kumpelekea mwanamke asiyekuwa na malengo. Hivi nikuulize swali, kati ya punda na pundamilia yupi mzuri?
Kubuma pundamilia hapo.
Ah, pundamilia ni mzuri lakini hana faida. Punda ni mbaya lakini anapendwa na ana faida. Anaweza akachota maji, anaweza kalima. Kwa hiyo rafiki yangu, jifunze kukaa na mwanamke mwenye faida. Mimi sina pesa ndugu yangu ya kukusaidia.
Ba. Yaani kubuka kuongea kote huko kumbe mtu mwenyewe unangawila hapo.
Da, ningekusaidia ndugu yangu lakini sina peche ya lolo.
Katope. Ah.
Kuja siku mpya kwangu nione mi, maana kila kukikucha fungu langu liko ndotoni. Sina tabasamu, nina dhiki iko usoni, hata ile kalamu haiandiki, machungu moyoni, maana changamoto zimejaa kwenye hili, ndo tuseme ni gundu au ndo safari. Mke wangu ananuna, aniazibu sina kosa. Mola weka huruma, ili fungu la kukosa. Yani changamoto mke wangu, changamoto kazi yangu, changamoto maisha yangu, hii dunia, a dunia. Changamoto mke wangu, changamoto kazi yangu, changamoto maisha yangu, a dunia, hii dunia. Ngekwepo kwenye njia, pengine haya singenikuta. Kukicha bado ninatafuta, jasho langu bado sijalifuta mi. Japo naumia, heshima kweli unanisaliti, moyo wangu shida vumbi vumbi, furaha yangu tena siyo rafiki. Mi sina pa kukimbilia, langu jina fukara wa dunia. Oh. Yani changamoto mke wangu, changamoto kazi yangu, changamoto maisha yangu, hii dunia, a dunia. Changamoto mke wangu, changamoto kazi yangu, changamoto maisha yangu, a dunia, hii dunia.